Bana, kutoka XXL ya Clouds FM niko na Kennedy the Remedy, moja kati ya vichwa ambao wanakiongoza kipindi cha mchana pale. Majukumu yalikuwa ni makubwa sana, wengi wakaona kwamba majukumu na kama Kennedy atakuwa amemzidi hivi, lakini una handle hicho kitu na mpaka sasa hivi tuko mahali pazuri. Hebu zungumza situation ya mara ya kwanza kabisa, maana mimi na Kennedy ndo mara ya kwanza tunataka kupiga story kama hivi kwenye interview.
Ai bana, mimi hata sijaizoea mpaka leo mwanangu. Uliposhika mic nikaanza kama tumbo linacheza hivi. Mic haizoeleki, mic ni ngumu sana. Sio rahisi. Kuna wakati mtu anataka hii kazi sikuongea tu, lakini sio kweli, kazi sio rahisi, ila tunashukuru watu ambao pia tunafanya nao kazi, ni team. XXL ile inaendeshwa kwa team ndugu yangu. So hata mimi, yani mimi ningekaa pale mwenyewe ningeona kubogosho vipi, lakini no. Ile tunaendesha ki team, that's why inakuwa rahisi pia kuiendesha kama ilivyo. Lakini ukiniambia anaachia mtu mmoja ile, unatepeta baba, au sio? Lakini ile ni teamwork, so ndo maana inakuwa rahisi kuihandle kama ambavyo inaonekana kwa nje.
Mtaani watu wanampa heshima kubwa sana Askofu TZA kama mmoja kati ya watu ambao ni engine pale. Lakini kuna baadhi pia watu wanaona kama Askofu hapati ile recognition yake kama vile ambavyo yeye amekuwa akikibeba kipindi miaka yote. Hebu zungumza kama mmoja kati ya watu ambao umekuwa ukifanya na kazi na Askofu muda mrefu.
Nafikiri kilichobaki tumwekee ulinzi na tumpe na sanamu tu kaka yetu. Tutafute labda sehemu labda Shaitown au Mwanza pale. Ila askofu kama ulivyosema ni engine. Na askofu nikwambie tu recognition ya watu wanaoifikiria hiyo ni ya kwao. Lakini askofu kuachilia mbali kutana naye kwenye XXL, mimi askofu nimefanya naye kazi zamani hizo A-Town huko. Yeye DJ, yes, yeye DJ, mimi mtangazaji. Kwa hiyo askofu yani nadhani hiyo heshima watu ambao wanaifikiria labda haipati au recognition ambayo haipati. Unajua kumtaja producer jina tu haitoshi. Sisi askofu sometimes anakujaga anaongea, anatoa labda ni maoni yake wapi kwenye O3 au wapi, anakuja anazungumza. Lakini pia askofu vitu anavyovifanya sasa hata kama anahitaji recognition. Yaani unajua tu kwamba huyu askofu, huyu ni askofu and you can see that. Mimi toka nimefika XXL, askofu anaweza kusafiri huko afanya shughuli zake nyingine, lakini show inaenda. Yaani anafanya show akiwa nje ya mkoa, nje, yani wapi kuna shughuli zingine anafanya labda za kitaasisi au nini au nini, au na issue za kifamilia, lakini ana make sure kwamba mchongo unaenda.
Kumekuwa kuna vipindi vingi vya mchana vimekuwa vikianzishwa na wengine wamekuwa wakisogeza labda muda tu mbele na nini, lakini entertainment ni ile ile. Hebu zungumza kwako kwenye upande wa competition. Watu wamekuwa wakizungumza sana na wamekuwa wakiweka pia numbers kwamba kipindi sasa hivi namba moja ni fulani, sasa hivi radio namba moja ni fulani. Kwa upande wako hii iko vipi?
Kuwa na watu wengine ni kitu kizuri sana. Kwa sababu mimi naamini hata Yanga bila Simba hata vibe hakuna, au sio? Kwa hiyo ukipata watu wengine wanakuja, it's a good thing.
Vibe la Yanga na Azam huko.
No, nimesema lakini kuwa na watu wengine wanatokea inachangamsha game. Yaani kukaa tu si wenyewe, yani pale nadhani tusingefika ambapo tumefika. Lakini unajua ukiona kuna mtu kaja, yani mchezaji uko uwanjani afu na mtu anafanya warm up, unajua sasa mimi nikilegeza anakuja kuchukua namba yangu. You understand? Kwa hiyo imekuwa hivyo. Na ni jambo zuri sana. Na mimi naona kama hatutoshi. Nimeona TCRA wametoa, wamesema radio na TV zimeongezeka, inabidi ziongezeke zaidi. Zaidi, yani ile hakuna kulala, hiyo hakuna kulala for real. You understand? Kwa hiyo competition ni kitu kizuri sana. We need that.
Kennedy kuhama ndio swali ambalo pia lilikuwa linaulizwa na watu wengi kwa sababu Dozen alikuwa anaonekana ni familia kubwa sana ya Clouds, lakini aliweza ku move na akaenda EFM. Watu wamekuwa wakiuliza pia kwa Kennedy inaweza ikawezekana kitu kama hiki, tukamuona siku nyingine kwenye media nyingine au radio nyingine, au maisha ya Kennedy yataishia Clouds.
Mungu anisaidie mwanangu. Mimi kuna age nikifika hii mambo za kutangaza inabidi niachie watu wengine. Huwezi kutangaza miaka yote. Kuna mifano, kuna ambao walifanikiwa. Mimi sijioni nikitangaza mpaka kuwa mzee pale. So narudia tena, na Mungu anisaidie kwa sababu siwezi kukaa pale nikasema, unajua kuna mwingine inabidi aje achukue nafasi yangu. Kwa hiyo mimi siwezi kusema bana, unajua mimi ningefika nitahama mimi. Utahama wapi bro? Hata inawezekana hiyo siku usifike. So mimi plan zangu sijioni kutangaza mpaka uzee wangu. Sijioni kutangaza sio mpaka wapi. Tatangaza baadaye Mungu akijali, biashara zangu zimefanya fresh, mambo yangu mengine naacha na kutangaza, then it's cool.
Tunaona movement ya Mami Online na Kennedy, tunaweza tukategemea kitu kama hiki au yeye ameamua tu kustick kwenye hiki ambacho anakifanya kwenye radio ya watu?
Bana, congratulations kwanza kwa mami. Mami ni mwanangu yani. Tumetoka naye mbali kidogo. Na hapo bado tulipofika hatujafika tunapotaka. Kwa hiyo ni jambo jema, nimefurahi kuona ile movement na yani mimi anajuaga mimi ni mtu ambaye huwa na mpush. Nimempush sana bana, mami sikiza, mbona kitu unasema unafanya ufanye, hebu bwana fanya. Lakini kama mami kafanya YouTube channel, sasa mimi nikifanya YouTube channel na Millard nata sasa jamani, ukiwa na wote wakifanya hivyo itakuwa sio mchongo tena. Sisi hebu tuwe kama basi vijana siku hizi. Sio mwenzio akifungua duka la nguo hapa na wewe ufungue tena duka la nguo tena hapa sasa na mwingine tena afungue. Sasa hapa ndo nini? Umeona? Mimi sijioni kufanya kitu kama hicho. Ndio mimi nafanya mambo yangu mengine ambayo hala hata hayajagi mbele ya kamera wala kwenye radio. So it is what it is, bro.
Story kubwa kwenye burudani, actually hatuwezi kuacha kuisema hii, ni story ya Diamond kusign deal kubwa sana, ambalo kwa upande wa burudani ilikuwa ni story kubwa, lakini ilikuwa kubwa zaidi mara baada ya kupostiwa kwenye page ya Clouds.
Bwana we.
Bwana mtaani huko watu wakaanza kuzungumza Clouds kwa mara ya kwanza, Clouds kwa mara ya kwanza. Reaction kama hii wewe mwenyewe uliiona na unazungumzia vipi mashabiki kuona kwamba nyewe mlikuwa mna support vitu kama vile kwenye record label ile pale, na sasa hivi inaonekana kama mnaanza kusupport, na tutegemea labda nyimbo zitapigwa za wasanii wale pale, kwa sababu kama mmeanza kupost na habari na vitu vingine, ipo hiyo.
Kennedy the Remedy anatokea Clouds FM. Waliopost ni Clouds Digital. So inawezekana yes, ni kampuni moja ni huko huko ndani. Mimi nilivyoona sikushtuka. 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 Unajua kwa sababu gani? Kwani Diamond alikuwaga hapostiwagi Clouds back in the days, kabla ya hapo katikati huu kimya na vitu kama hivyo? Alikuwa anapostiwa. So sio kitu cha kushangaza. Kitu cha kushangaza ni pale ambapo jamaa amefanya makubwa alafu watu hawajaona. You understand? So mimi nimeona ni kitu kizuri. I'm happy for that. I'm happy for that. Bro, acha watu wafanikiwe. Mimi hata sioni kama kuna noma wala nini. Fresh kabisa. Wale ambao wanashangaa waendelee kushangaa. Mshangao ni bure. Wala hauuzwi. Story ya ngoma kuchezwa kama habari zimeanza kupostiwa, kama watu wameona, labda pengine ngoma zitachezwa kesho, who knows, I don't know. Mimi mwenyewe nimekutana nao pale nikaona mbona yente tu sijomba kapiga dili nzuri. Afu ile dili angalia inaenda kusaidia watu wengi. Yule jamaa nyuma yake ana watu wengi. Ni vijana wenzetu, ni Watanzania wenzetu. So it is what it is. Mimi naona fresh tu, so issue wala nini.
Zungumza la mwisho ambalo mashabiki wanapaswa kufahamu kupitia Kennedy na maisha yake ya kila siku.
Bana, mimi niko tu hapo wazee, au sio? Lakini naomba vijana wenzangu, ili nifanye kama ombi, kwa sababu nikisema niwaambie wafanye sio rahisi. Tujifunze kuinvest, tujifunze kufanya vitu tofauti na wanaofanya vitu watu wengine. So huyu kaja na sweta yake hapa ina logo sio gani, basi naona kesho unaamka na logo lako lingine. Tujifunze, yani afu tujifunze pia kuwa na marafiki nje ya kile ambacho tunakiishi. Yaani wewe una mtangazaji, marafiki zako wote tu watangazaji. So wewe no, diversify, yani kuwa kuna hakimu. Unajua dunia hiyo, una hakimu, una daktari, nini nini, ukanao piga story, akili inafunguka. Haya mambo ya kukaa tunakusikiliza kwamba bwana amekaa bana, sijui nani akifanya hivi, no. Jifunze. Yaani wewe, niliulizwa swali moja na mshikaji wangu mmoja, akaniambia hivi, hapo ulipo miezi 6 usifanye kazi. Yaani usiingize kipato ambacho unakipata. Hii una hela ya kujikimu wewe kwenda hata mwezi mmoja. Nikapiga mahesabu nikaona ingeu. Lakini hii pia nairudisha kwa vijana wenzangu. Tujifunze kuinvest, tujifunze kufungua akili kwenye biashara zingine. Sawa, unafanya muziki it's okay. Unafanya kazi media, cameraman, host na nini. Usijifunze, tusiridhike hapa tulipo. La sivyo, na hii naongea na watu wa tasnia yangu, la sivyo tutaishia tu kusifia watu wanapopata hela, wanunua magari makali, ndio yatakuwa maisha yetu. Lakini tujifunze kuinvest, kwa sababu mimi mwenyewe najifunza kutoka kwa watu wengine. So
Uzee wa Kennedy utakuwaje? Kwa sababu hatatangaza muda wote. Utakuwaje uzee wako? Utakuwa mkulima, utafuga sana, au utatumia muda wako na familia?
Mungu anisaidie nikae niko ranchi, naangalia farasi anapita anaenda kule, sungura anakula kula karoti hapa, mimi nacheza zangu video game kwa sababu that's what I like, bro. Yeah man, bless. Bye.